Nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Nyasa Bi Isabela Chilumba kwa njia ya simu ili kujua sababu za kusuasua kwa safari za meli katika ziwa hilo. Kwanza nimemuuliza kusuasua kwa safari hizo za meli ndani ya ziwa Nyasa hasa katika maeneo ya Tanzania, tukianzia na meli za mizigo, kunasababishwa na nini?
Meli zimeanza kufanya kazi zile mbili, MV Njombe na MV Ruvuma za mizigo, isipokuwa kuna wakati tu mizigo inakuwa michache, lakini sasa hivi kuna makaa ya mawe ambayo yanachimbwa hapa kijiji cha Malimi hapa kata mbili, ndio wao wanatumia. Juzi tu imeondoka tena na makaa ya mawe kuja Tunduma. Kwa hiyo yenyewe angalau inakuja kuja siku hizi na kubeba makaa ya mawe ile moja MV Njombe.
Mheshimiwa, tugeukie kwenye meli za abiria. Kwa kipindi kirefu sasa tuone safari za meli kutoka bandari ya Itungi Mbeya kuja bandari ya Mbamba Bay hapa Tanzania Ruvuma hadi kule bandari ya Nkhata Bay Malawi. Licha ya kuwa na meli ambazo zimejengwa, lakini hatuoni zikiingia majini.
Okay, tuna meli mpya ya abiria ambayo imeshakamilika nadhani wiki ya lini nilivyoongea na meneja wa bandari ya weekend aliniambia nadhani taratibu zote nyingine zitakamilika mwezi huu wa tano, kwa sababu meli ya zamani iliyokuwa nchini kwetu zamani iliharibika. Sasa hivi usafiri unaotumika ni wa boti.
Sawa mheshimiwa, tutegemee huo mwezi wa tano, lakini kuna athari gani ambazo zinapatikana kwa abiria kwa kukosa usafiri wa meli na wakitegemea usafiri wa boti pekee?
Zipo kiasi fulani, kwa sababu kuna watu wanataka kwenda na meli, wanataka kusafiri uhakika kwenda Mbeya, kwenda isipokuwa hawana malalamiko yoyote, kwa sababu wanasubiria, kwa sababu wameona meli mbili za mizigo zimekamilika na ile ya abiria imeshaiona, wanajua ile time itaanza, kwa hiyo wanaisubiri kwa hamu. Mwezi huu wa tano wanamaliza taratibu zote za kukabidhiana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tunategemea maelekezo.
Huyo ni mkuu wa wilaya Nyasa Bi Isabela Chilumba ambaye nimezungumza naye kwa njia ya simu na ameeleza matumaini ya meli hizo huenda zikaanza safari mwezi wa tano, lakini tutegemee majibu kutoka kwa meneja wa bandari. Endelea kufuatilia Huwa TV. Mimi ni Anthony Komba.